Ndoto. Ndoto ni mfululizo wa picha, mawazo, miemuko na hisia ambao unatokea mtu akilini. Kwa kawaida bila makusudi. Katika hatua fulani fulani za usingizi kwa kiasi kikubwa, ndoto zinatokea wakati wa usingizi macho yanapogeuka geuka zaidi, ambapo utendaji wa akili ni mkubwa karibu sawa na mtu anapokuwa macho. Zikitokea wakati mwingine wa usingizi, ndoto hazikumbuki sana baada ya kuzinduka kutoka usingizini. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, Profesa, The Globe Documentary Kenya. The Globe Documentary. Muda wa ndoto unaweza kuwa tofauti sana, tangu sekunde chache hadi dakika 20 mpaka 30. Kwa wastani watu wanapata ndoto 3 hadi 5 kwa usiku mmoja, wengine hadi 7. Lakini nyingi zinasahaulika mara au mapema mtu anapokuwa anagutuka kutoka usingizini. Watu wanaweza kukumbuka zaidi ya ndoto zao wakiamshwa wakati huo usingizi wa macho kugeukageuka, ndoto zinaelekea kudumu zaidi kadri ya muda wa usiku unavyozidi kwenda. Yaliyomo na malengo ya ndoto hayajaeleweka vizuri, ingawa tangu zamani yamejadiliwa sana katika sayansi, hasa elimu nafsia na katika dini. Fani inayochunguza ndoto kisayansi inaitwa onirolojia. Ndoto zinaweza kuwa za aina mbalimbali, nje ya uwezekano katika maisha ya kawaida, za ajabu ajabu, za kutisha, za kusisimua, za kishirikina, za kidini, za kusikitisha, za kijia na kadhalika. Zinaweza pia kumsaidia msanii kubuni kitu. Kwa kawaida ziko nje ya udhabiti wa mtu, isipokuwa anapoota akiwa anajitambua, yaani ndoto za mchana. Rai kuhusu maana ya ndoto zimetofautiana sana kadri ya nyakati na utamaduni. Kumbukumbu za zamani zaidi kuhusu ndoto ni za miaka 5,000 hivi iliyopita huko Mesopotamia, ambapo zilichorwa katika vigae katika Ugiriki wa kale na Roma ya kale. Watu walisadiki kuwa ndoto zinaleta ujumbe kutoka kwa mungu fulani au marehemu fulani na kwamba zinatabiri matukio ya kesho au mambo yaliyowahi kufanyika kipindi cha nyuma. Wanasayansi wengine wamependekeza kwamba picha za ndoto zinahusishwa na fahamu. Mwanzoni mwa karne ya 19 na 20, nadharia hizo zilijumuishwa na kuendelezwa kwa kiasi kikubwa na Sigmund Freud. Wengi wanashtuka kuwa na je, pia vipofu huota ndoto? Na je, kama kawaida yao hawajapewa uwezo wa kuona? Na ndoto ni picha na mfululizo wa filamu. Basi pia hao huota ndoto, na picha hizo za ndoto hutunzwa akilini mwao. Kwa kuwa picha hizo zinamjia akilini mwake, ila hana ufahamu wowote kuhusu maisha ya wanaoona au pahali ambapo alipopaona akiwa ndotoni. Lakini ikatokea siku moja basi akapata nafasi ya kuona, atakumbuka hayo yote na sehemu zote zilizowahi kumpitia akilini wakati akiwa haoni. Mwenyezi Mungu alimpa binadamu akili ya kutunza vitu ili kwa manufaa ya baadaye. Basi sayansi ya kisasa, haswa mazoezi ya matibabu ya kisaikolojia, imegundua kuwa ndoto zinaweza kusaidia sana katika kutibu watu wenye shida ya akili. Ndoto ina nguvu ya uponyaji. Hatuwezi kusema kwa uhakika ikiwa inatoka kwa Mungu au kutoka kwa nyanzo vyetu vya ndani.
Hapo ndipo nafika tamati. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, Profesa, The Globe Documentary Kenya. The Globe Documentary.